Moving to Mombasa County now, life is slowly turning out to be a nightmare for residents of an informal settlement in Mombasa as a wall hangs dangerously near collapse at Mburukenge slums. Residents say they are now tired of raising this alarm and now want the National Construction Authority to move in with haste and address the matter. KTN's Francis Otomwa with that report.
The stretch that connects the sprawling slums of Mburukenge and Chuda in the town of Mombasa is narrow and dusty. It is the main linkage for the slum dwellers to town and other important centers. However, even as busy as it gets, the pathway is slowly becoming a death trap for residents. On daily basis, normally this is usually a very busy passage for Mburukenge people here in Chuda. But the danger posed by this wall continues to send shockwaves.
Ukuta umekuwa na crack, umepasuka, umewachana kabisa, na ndani yake kule kuna mchanga imelemea hivi na mawe ambayo imeletwa na mvua, ambapo naona haina muda inaweza ikaanguka dakika yoyote, na ikianguka inaweza ikahatarisha watu.
Kusema ule ukweli, habari za huu ukuta tumezungumzia sana. Mwanzo tukianza na huu ukuta huu, kuna wakati huu ukuta huu uliua watoto wawili wa mtu mmoja. Hiyo kitu iliniumiza roho sana, na hali ya kuzungumzia ile hatukupata suluhisho.
This lengthy cracking wall is reason why today residents keep circling around here to seek for solutions. They say they have tried all ways possible to talk to the owner, but their pleas have fallen on deaf ears. Not even the leaders seem to care much.
Niliona machungu sana mpaka nikaenda kwa PC nikapiga simu, nikaenda kwa DO nikapiga simu, chief akakuja, wakaongea na watu wa huo ukuta. Watu wa ukuta alisema atatengeneza ukuta. Mpaka nikafuata hiyo ni ukuta watu wa kanisa. Kafuata hawa pale wakakuja wakatengeneza kidogo, alafu akawacha.
Just around this point, the residents say a tragedy occurred when another wall came down crashing, killing 3 children on the spot about 2 years ago. And no one seems to understand this time bomb more than 35-year-old Nyawambesa, the father of 2 of the children who perished in the incident.
Nakumbusha mengi na uchungu kwa wingi sana, kwa sababu najua huu kuta wakati wote inaweza ikafanyika kama ile ile ambayo nimeiona machoni mwangu. Sasa huwa nasikitika machungu makubwa sana. Yes.
The cry from the poor residents once again reignites the sticky discourse on the state of many constructions across the country. Just recently, the National Construction Authority raised alarm over about 50 structures in Mombasa town built in contravention of the law. Francis Ontomwa, KTN, Mombasa.